Majina naitwa Sharafi Nandala, ni mwananchi wa mtaa wa Viwege. Tunashukuru kwa ujenzi wa madarasa, ni vitu ambavyo tulikuwa na uhaba navyo. Kwa tunashukuru sana, na ilipofikia sasa hivi tunashukuru serikali kwa juhudi ambazo wamezionyesha, na tuseme tu ujenzi huu ndio unakamilika na unaenda kwa kasi. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni shukrani na kuendelea kuzidi kusapoti, maana shida kubwa ya majengo ilikuwepo na wanafunzi wengi walikuwa wanakaa chini, lakini sasa hivi kupitia majengo haya na yapo yale ya mwaka jana yaliyojengwa, naamini ili tatizo litapungua. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali na hii kasi ya mama anaenda nayo, kikubwa kwamba lazima tuwajali wanafunzi kwa sababu ndio viongozi wa baadaye. Kwa hiyo asanteni sana, kama mwananchi wa kawaida tunashukuru kwa kutushirikisha.
Kwa jina naitwa Georgina Saidi Nduma, mwenyekiti wa UWT kata ya Majohe. Tunashukuru kwa mradi huu ambao umekuja kwenye shule ya sekondari ya Viwege, kwa sababu tumeshirikishwa. Wakati mradi ulipoletwa tu tuliitwa kama kamati ya siasa, tukaambiwa kwamba kwenye shule ya Viwege kuna mradi unakuja wa madarasa mawili. Lakini pia alipopatikana huyo mkandarasi ambaye amejenga, pia tulishirikishwa, tukaja tukamuona, tukamhoji maswali yetu, tukakubaliana naye, ndio maana tukampa hiyo tenda. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu ambao wa Uviko umekuja kwenye madarasa ya Viwege. Nasema asante sana.
Naitwa Amina Rashid Kapundi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Viwege kata ya Majohe. Kwanza nipende kumshukuru Mheshimiwa Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea madarasa haya ya Uviko. Viwege tumepata madarasa mawili na tumeshirikishwa kupitia shule ya sekondari ya Viwege, walimu kwa ujumla tunashirikishana ndani ya chama na serikali. Tunashukuru sana na tunaomba wasitusahau, kama kuna madarasa mengine ya kutuongezea waendelee kutuongezea. Asanteni sana.